We appreciate God for this opportunity to be in the studio once more. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Tunaliinua jina la Mungu kwa sababu ya nafasi njema tena. Watazamaji tunawapenda, tunawaenzi, tunawakaribisha kwa kipindi hiki jioni hii. Ninaitwa Marceline, nina wenzangu toka chuo cha Kibibilia AIC Missionary College. Karibuni.
Asante. Asante sana mtazamaji. Kwa majina naitwa Ian Kiprop, mwanafunzi wa AIC Missionary College.
Bwana Yesu anasifiwe. Tunawakaribisha wote. Mimi ni Joyce Ngetich, mwanafunzi pia katika chuo cha Biblia cha Missionary College. Karibuni sana.
Nataka nimkaribishe ndugu yangu aendelee na kule tulipoachia, and I'm very sure he's ready. He's taking us through. We are ready to learn greater things, and the forum is here to learn. We are in the forum of learning over all of us. Tuna maswali, watu wana maswali, na hata wewe unayenisikiliza una swali. If God is all powerful, why did he permit sin? He had the power to stop Satan. We are continuing, and over to you, my brother Ian.
Yes, welcome viewer. Karibu sana mtazamaji. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya jioni ya leo. Amezidi kuwa mwema kwetu na tunaamini kwamba amezidi kuwa mwema kwako. Karibu kwa kipindi hiki cha kufahamu na kujua Biblia zaidi. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi mwenzetu alikuwa ametuelekeza ni kuhusu jambo la dhambi, na mara mingi tunajiuliza kama wanadamu ni kwa nini tunafanya dhambi, ama sababu ama chanzo kuu cha dhambi ni nini, the causes of sin. Na I think kwa kipindi ambacho kilipita tulikuwa tumeambiwa kwamba sin is a transgression of God's law, ya kwamba dhambi ni lile jambo ambalo tunapovunja sheria ama amri za Mungu tunakuwa tunatenda dhambi. So tunapoenda kujifundisha jioni hii ni vyema tulete mawazo yetu pamoja na fikira zetu pamoja, tukajua kwamba je, chanzo kuu cha dhambi ni nini? Na tuliposoma kitabu cha Genesis chapter 3, Biblia inasema kwamba Mungu alipomweka mwanadamu Adamu na Eva katika shamba la Edeni, akawa amewapatia masharti ama akawa amewapatia mwelekeo ya kwamba watakapokuwa wakiketi pale wasije wakala tunda fulani. Lakini kwa sababu ya ile hali ya kutotii sauti ya Mungu, wakaenenda katika mawazo ya kibinadamu na wakashawishiwa na shetani. Na tukajifundisha kwamba dhambi ilisababishwa na kitu la kwanza, it is what we call rebellion, ile hali ya kuasi Mungu, ya kwamba mwanadamu wa kwanza alipomwasi Mungu na akafuata sauti ama akasikia sauti ya yule shetani, akawa ametenda dhambi. Ni kwa sababu Bwana Mungu alikuwa amewaagiza wasije wakakula yale tunda ama wasije wakafanya jambo lolote kinyume na maagizo yao. So rebellion tukajifundisha ni kwamba it was an attitude displayed to contradict authority, ya kwamba ni ile hali ama ni ile hali ya kwamba ile tabia ama mwelekeo wa kwenda kinyume na maagizo. Na tukajifundisha kwamba mwanadamu wa kwanza alipoasi na akaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ndiposa ikawa chanzo cha kwanza cha dhambi. So the cause number one of sin is rebellion, ya kwamba jambo la kwanza ni uasi ambao ulifanya tukapata dhambi. Na tukasema pia jambo la pili kwamba kulikuwa na greed of power, yani ile tamaa ya kuwa na nguvu ili kujilinganisha na Mungu. So shetani anapomjaribu Adam na Eve katika lile shamba la Edeni, lengo lake kuu ilikuwa ni kujilinganisha na Mungu. And that is why akawa anamwambia usipofanya hivi ama ukifanya hivi hautafanya namna hii. So akatumia ushawishi. Ushawishi wake mkuu ilikuwa ni kujaribu kushindana na Mungu. Na katika hilo jambo tunajifunza kwamba tunapotamani ama tunapojaribu kujilinganisha na Mungu tunatenda dhambi. So greed, the greed for power. So the greed for power and the desire to be like God. Hilo ni chanzo la pili ambalo linafanya sisi pia tukue na dhambi. Alafu la tatu tutasoma kitabu cha Genesis chapter 4. Unaposoma, I think mwenzangu anaposoma, point ya tatu ni kwamba anger and jealousy. Ni kwa nini tunafanya the causes of sin? Ya kwamba tunapokuwa watu ambao tuko na wivu, Tunapokuwa watu ambao tuko na hasira, inatusababisha tutende dhambi. Kwa njia ipi? Maana unapokuwa na hasira unaweza sawishika ukafanya jambo ambalo linaweza mkwaza mwenzako, na pia unapokuwa na wivu itafanya pia ukuwe na chanzo ambacho kinaweza kumdhuru mwenzako. So I think tunaposoma tutajifundisha jambo fulani kwa hilo andiko. Genesis chapter 4
Yes.
verse number 4.
Kiswahili. Mwanzo 4 mstari wa 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabai Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana?
But Abel also brought an offering, first portions from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering, but on Cain, his offering, he did not look with favor. So Cain was very angry and his face was downcast.
Amen. Tunaposoma hilo andiko, Biblia inaongea kuhusu hawa vijana wawili Kaini na Abeli. Na katika hiyo hali Biblia inasema walienda kumtolea Mungu dhabihu. Na katika hali ya kumtolea Mungu dhabihu, Mungu akapendezwa na dhabihu ya Abeli, na kwa hiyo hali ndugu yake Kaini akasikia uchungu. Na aliposikia uchungu akajawa na wivu. Ndiposa Bwana akamuuliza, mbona unaghadhabika ama mbona unahuzunika? Unaposoma mstari wa 8 katika hicho kitabu inakwambia kwamba Kaini aliposikia ile wivu alimuua ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. So inatufundisha nini?
Amen.
Ya kwamba tunapokuwa watu wa kuwa na hasira ama unapokuwa na wivu inasababisha utende dhambi. Maana Kaini alipopandwa na ile hasira na wivu alimuua ndugu yake. Na hilo ndilo tunapata katika andiko hili, tunapata kifo cha kwanza katika Biblia ama kifo cha kwanza baada ya mwanadamu kumwasi Mungu. So I think the cause number 3 of why we sin is because of anger and jealousy. Ya kwamba tunapokuwa na wivu, tunapokuwa na uchungu, tunapokuwa na mambo mengi ambayo yanatukwaza kwa sababu ya wenzetu wanapoinuliwa, wenzetu wanapobarikiwa, unapokuwa na hiyo hali inakusababisha utende dhambi, maana wivu na hasira ni dhambi machoni pa Mungu. Na jambo la nne tutalipata katika kitabu cha Wafilipi 4:13. Inaitwa lack of satisfaction. So wanapojiandaa kusoma jambo la nne ni kwamba lack of satisfaction, yani ile hali ya inaitwa kutotosheka. Maana Mungu anapokubariki na maisha ambayo uko nayo, anapokubariki na kazi ambayo unafanya, kisha baadaye ukakosa kutosheka, itakufanya ukatende dhambi. So we sin when we lack, we sin tunapokosa kutosheka na ile hali ambayo Mungu ametuweka. I think kama umepata utasoma 4:13 Philippians.
Wafilipi 4 mstari wa 13. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia.
I can do all this through him who gives me strength. Yet it was good of you to share in my troubles. Moreover, as you Philippians know, in the early days of your acquaintance with the gospel, when I set out from Macedonia, not one church shared with me in the matter of giving and receiving, except you only.
Amen. Unaposoma waraka ambao Paulo anaandika kwa kanisa wa Filipi, kuna neno ambalo unapoendelea kulisoma mstari wa 14 na 15, anasema katika ile hali ya changamoto ambazo alikuwa anapitia kwa maisha, alitosheka kwa hiyo hali. He was satisfied with what he had. So maana asingetosheka angemwasi Mungu ama angetenda dhambi. So inatufundisha kwamba the moment we lack, tunapokosa kutosheka na ile hali ambayo tuko nayo, Tunatenda dhambi. So lack of satisfaction is another cause of sin. Na tunapo pia endelea, jambo lingine ambalo linatufanya pia tutende dhambi ni temptation. Na nadhani hata wenzangu watakapokuwa wakisoma, hata wasiposoma kitabu cha Luka 4 inaongea kuhusu majaribu ambayo Yesu Kristo alipitia. Na Yesu Kristo alipopitia hayo majaribu, alikuwa anamwambia shetani kwamba imeandikwa hivi na ikaandikwa na ikaandikwa. Na katika hiyo hali inaonyesha kwamba tusiposimama imara katika majaribu ambazo zinatujia, tutatenda dhambi. Maana Yesu Kristo hakutenda dhambi ni kwa sababu alikuwa amelifahamu neno na akawa amemfahamu yule Mungu ambaye alikuwa amemwita. So temptation causes us to sin as believers. Temptation causes us to sin in our life of salvation. So for us to overcome sin, we need to overcome temptation. Ni vyema tukubali ama ni vyema tujitahidi katika maisha ya Ukristo kushinda na kuepuka kila aina ya majaribu. So nadhani tunapoendelea, at least wewe mtazamaji unaweza kujirudia na ukajiangalia na ukajioji, maana katika maisha yetu mara mingi tunatenda dhambi, lakini tunashindwa kujua ni jinsi ipi tumetenda dhambi. Na tunapoendelea, in summary, tumesema kwanza, chanzo cha kwanza ambacho kinafanya tutende dhambi ni kuasi Mungu, ambayo kwa Kiingereza ni rebellion. Chanzo cha pili ni greed for power, ile kutamani kuwa na nguvu ama kutamani kuwa kama Mungu katika maisha ambayo tunaishi. Ya tatu ni anger and jealousy, na hapo pia tukasoma kitabu cha Genesis 4 na ikatupatia mfano wa Kain na ndugu yake Abeli. Na sababu ya Kain kumua ndugu yake ni kwa sababu alikuwa na wivu. So tunapokuwa na wivu inatusababisha tutende dhambi. Kwa njia ipi? Ya kwanza, utamkasirikia mwenzako, utamchukia mwenzako, utamnungunikia mwenzako na unamwazia mabaya. Na pia tumejifundisha kwamba tunapokosa kutosheka pia tunatenda dhambi. So katika maisha ambayo tunaishi kama Wakristo, when you are not satisfied with what you have, then that means you are sinning. So dhambi si kwamba lazima uibe ama ufanye vitu fulani, lakini usipotosheka katika maisha ambayo unaishi, inamaanisha kwamba pia na wewe katika mawazo, katika fikira pia unatenda dhambi. Na pia jambo lingine ni kwamba lack of knowledge of God, yaani kukosa kukua ama kufahamu sheria za Mungu. Nadhani wenzangu watatusomea Hosea chapter 4 verse number 6. Lack of knowledge of God, yani kukosa ufahamu wa Mungu. So pia wewe unayetutazama, tunapojadiliana kuhusu chanzo ama the causes of sin, if you don't have the knowledge of God in you, then you must know ya kwamba wewe ni mtenda dhambi. Maana unapokosa hekima ya Mungu utaanguka na utatenda dhambi. Kama umepata utatusomea. Hosea 4:6.
Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu waangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Yes. Our sister.
My people are destroyed from lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my priest. Because you have ignored the law of God, I'll also ignore you as your children.
Amen. Biblia imesema my people are destroyed for lack of knowledge. Ya kwamba tunapokosa umaarifa wa Mungu tunaangamia, na zaidi ya kuangamia pia Bwana mwenyewe anasema and because you lack that knowledge, pia naye anatukataa. So the moment we lack knowledge as believers, the moment you lack knowledge as a person, kama uko mahali pale na unatazama kipindi hiki na katika maisha yako hauna ufahamu wa Mungu, jua kwamba katika hiyo hali Mungu anakukataa, na anapokukataa unaingia katika tendo ama unaingia katika tendo la dhambi. Na nadhani jambo la mwisho ambalo mara mingi linafanya tutende dhambi ni disobedience. Amen. Disobedience, kwenda kinyume na neno la Mungu. Na nadhani kwa hiyo hali nitawapatia tu mfano moja ama mbili tunapoendelea na Bwana atatubariki sana. So nitaomba tutasomewa Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22 na 23. 1 Samuel 15.
Samueli wa kwanza 15
22, 23.
Mstari wa 22, naye Samueli akasema, Je, Bwana usipende sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Na kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Amen. Samueli, 1 Samuel 15, 22, 23.
The Bible says that, and Samuel said, "Had the Lord as a great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat rams, the fats of rams." Verse 23 says, "For rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry, because thou hast rejected the word of the Lord, he has also rejected from being king."
Yes. Amen. Yes, Bwana Yesu asifiwe mtazamaji. I think tumesomea neno la Mungu na neno la Mungu linaongea kuhusu Sauli kukataliwa na Mungu. Na chanzo cha Sauli kukataliwa na Mungu ni kwa sababu alikataa kutii sauti ya Mungu. He disobeyed. Na alipokuwa anamtolea Mungu madhabahu manukato, alikuwa akimtolea Mungu manukato, lakini ila hali katika maisha yake alikuwa amekosa kutii sauti ya Mungu. So when we disobey the voice of God, when we disobey the commandments of God, when we disobey the direction of God, tunaingia katika hali ya kutenda dhambi. So Saul sinned because he disobeyed God. And because of that, God rejected him. Yani kwa sababu hilo jambo la kukataa kutii ama kusikia sauti ya Mungu, Bwana akamkataa. So the moment we disobey God, we sin. And apart from that, tunakuwa disconnected katika uwepo wa Mungu. So disobedience kama Mkristo, disobedience kama kwa mtazamaji ambao anatusikia pia ni dhambi. So kama katika maisha yako umekosa kutii sauti ya Mungu, umekosa kusikia sauti ya Mungu, pengine ulihubiriwa, pengine ukanenewa, lakini mara mingi umekuwa ukienenda kinyume na yale ambayo umekuwa ukihimizwa, then unajua kwamba unatenda dhambi, na katika hiyo hali unakuwa na ile kukataliwa na Bwana. So Saul was rejected by God because of disobedience. Na pia ukisoma Exodus 5:2 inasema kwamba pia Farao katika ile hali ya Bwana kukomboa wana wa Israeli, pia na yeye alikataa kutii sauti ya Mungu. Na kwa sababu alikataa kutii sauti ya Mungu, alipotuma maaskari wake kuwafuata wana wa Israeli, pia na wao wakaangamizwa, ni kwa sababu ya kutotii sauti ya Mungu. So disobedience and rebellion, tunapokosa kuyafuatilia, yanatusababisha tufanye dhambi, na katika hiyo hali inafanya mimi na wewe ambaye tuko mimi na ambayo tunatazama kipindi hiki tukatende dhambi. Katika Biblia kuna mifano mingi. Unaposoma kuhusu Lutu, the Lot's wife, inasema kwamba pia na yeye walipokuwa anakombolewa aliambiwa alipokuwa anakombolewa aliambiwa usitazame nyuma, maana ukitazama nyuma utageuzwa. Na katika hiyo hali akakataa kutii. Na ukisoma Biblia yako vizuri inasema baada ya hilo jambo, inasema alipotazama nyuma mambo yakambadilikia. So inatufundisha kwamba katika maisha yetu sisi wa Kristo ni vyema kutii sauti ya Mungu ili kukosa kutenda dhambi. Ni vyema kutii, kusikia na kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha ambayo tuko nao. So katika hayo mafundisho, unajua kuna mambo mengi ambayo yanaweza sababisha tufanye dhambi zaidi ya yale ambayo tumeyanena siku ya leo. Kuna ile hali ya kujipenda, kuna ile hali ya kufanya mambo mengine ambayo pengine tutajadili wakati mwingine, but chanzo kuu katika maisha yetu ama mwanzo wa dhambi ni katika hayo mambo ambayo tumejifundisha. Ya kwanza ni kwa sababu mwanadamu aliasi Mungu, he rebel against God. Ya pili ni the greed for power, kutamani nguvu zaidi ya Mungu ama kutamani kufananishwa na Mungu. Na ya tatu tukasema anger and jealousy. Tunapokuwa na wivu, tunapokuwa na uchungu, hiyo ni dhambi. So wewe ambao unatutazama jioni ya leo, I'm just challenging you, I'm encouraging you ya kwamba the moment you rebel against God, you are sinning. The moment you have greed for power contrary to the word of God, you are sinning.
The moment you have anger, unapoona mpendwa mwenzako pengine kanisani amevaa vizuri ama unaona ameinuliwa, alafu unakuwa na uchungu, unakuwa na hasira, that is sin. Na pia ile hali ya kutotosheka, when you lack satisfaction as a believer, that is sin. Na pia kuna temptation, when you are overcome by temptation, hiyo utakuwa umemtendea Mungu dhambi. And we have lack of knowledge ambao tumejifundisha, ambao tumesoma kitabu cha Hosea ikasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na pia kuna disobedience. So I believe hayo mambo ambayo tumejifundisha jioni ya leo, pengine kwa hali moja ama nyingine kuna jambo ambalo umekuwa ukifanya na hukujua ni dhambi, lakini nadhani kupitia kwa mafundisho haya ama kupitia kwa masomo ambayo tumeyasoma jioni ya leo, wewe mwenyewe utajioji na utajiangalia. So nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe mwenzangu atuelekeze katika sehemu ambayo inafuata. Karibu sana.
Nataka nishukuru Mungu kwa hiyo nafasi na amefafanua kwa undani. Najua tunaendelea pamoja. Nataka bila kuharibu wakati namkaribisha dadangu. Karibu my sister.
Asante sana. Tunashukuru kwa sababu ya mafundisho hayo ambayo tumesikia na kujibu swali ambaye leo tulikuwa tukiongelea, na tunashukuru kwa sababu ya mafafanuo ambaye Brother Ian amekuwa akitueleza kuhusu the causes of sin. Tumeona yale yanatufanya tukafanye dhambi na tukaende kando na neno la Mungu. Sawa sawa na vile swali letu ilikuwa, if God is all powerful, why did he permit sin? And when he had the power to stop Satan? Mungu kweli alikuwa na nguvu ya kusimamisha shetani, lakini kwa sababu ni Mungu mwenye mpango na yeye aliipanga kadri ya mapenzi yake. So mimi ninaileta swali ambaye tunajiuliza kwamba God's nature, nature ya Mungu ni gani? Ndio mtu unaweza kuwa unajiuliza. God's nature is love. God is love. Hiyo ni kitu ambaye sisi wote tunaelewa kwamba Mungu ni upendo. Na kama Mungu ni upendo, anairuhusu mambo zingine yakafanyike ili aweze akakamilishe kusudi lake mwenyewe. So alipoiumba ulimwengu, kila jambo ilikuwa kizuri. Kabla ya dhambi kuja na kuharibu mambo zote, na mwenye alileta dhambi, the cause of sin, is Satan. Na tumejua Satan ni nani, na tumeona the causes of sin na yale yanatufanya sisi tutende dhambi na tuende kinyume na neno la Mungu. So leo tunaona kwamba God is love, his nature and that of his son is righteous and truth, and his law is perfect. Mambo ya Mungu hayana dosari. Yale anapanga, anapanga mambo mazuri na amejua kwamba hii inatutosha. So mipango ambayo Mungu alipanga tangu mwanzo wa ulimwengu, shetani akakuja akakuwa mharibifu. Na tunapoona katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10, tunaambiwa the characters of Satan is a thief, anaiba, ni muibaji, na akishaiba anaiba maisha ya mtu, anaiba mawazo ya mtu, na baadaye ana make sure anamwangamiza mtu huyo. So ndiposa tunaona na tunajifunza kwa nini sana sana tunajiuliza maswali mengi sana tukisema, na ni kwa nini kweli Mungu aliruhusu shetani akakuja ulimwengu? Na ni kwa nini shetani alitupwa kutoka mbinguni? Na ni kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu lilisema katika Ezekieli kwamba ole wenu mlao ishi ulimwenguni, mstaki wenu sasa ametupwa kwa ulimwengu. Ikakuwa kwamba kwa sababu alikuwa shetani ni mtu mharibifu, ni mharibifu katika kila jambo. So alipotupwa tu ulimwenguni, Mungu naye akasema kwamba ole walio ulimwengu, kwa sababu mstaki wenu ametupwa ulimwengu na atafanya uharibifu. Lakini kwa sababu tulikuwa tunataka tuone power of God in sin, ama kwa dhambi ambayo tunaingia sana sana, ndiposa akaruhusu mambo zingine yakafanyike. Na the nature of God is love. Na kuna swali tunajiuliza, kwa nini, why did God did not blot Satan away immediately? Kama Mungu alivile ametueleza katika Ezekiel 28 verse 17. Ezekiel 28 mstari wa 17, tukiona vile walisema kuhusu shetani. Alikuwa malaika katika ulimwengu, katika mbinguni, na alikuwa na kazi ya kuimba. And he had beauty. Alikuwa na beauty ya ajabu. Na alipojulikana kwamba ana uwezo na ana talent ya kuimba, Lakini kiburi ilipomwingia, akitaka kuenda kiwango juu ya Mungu, akatupwa. Na alipotupwa, Shetani he was not destroyed because of the plan of God which he has even in Revelation. Tukisoma katika Ufunuo, tunaona mipango ambayo Mungu alipanga kutoka tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka siku ambaye ulimwengu huu itafika mwisho. Kuna mambo ambayo Mungu ameipanga. Akaposoma katika Ezekiel 28 verse 17, Ezekiel 28 mstari wa 17.
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama.
Ndio tumesoma tukaona kwa sababu ya uzuri wake.
Thy heart was lifted up because of thy beauty. Thou hast corrupted thy wisdom by the reason of thy brightness. I will cast thee to the ground, I lay thee before the kings, that they may behold thee.
So tumeona vile shetani alikuwa malaika na alikuwa mrembo wa kutosha, na alitumia urembo wake kuharibu mambo mengi mbinguni. Na alipotupwa, ndio tunajiuliza kwamba why Satan was not immediately plotted out. Kuna mambo tano ambayo tutaona kwa haraka. Moja ni kwa sababu God's nature is love. Mungu alikuwa na upendo kwa njia gani? God according to his nature could not only apply the method corresponding to the truth and righteousness compared to the devil who exercised ruthless meaning. Mungu ni Mungu anachukuanga wakati. So angeenda tu immediately kama vile shetani alisema nimejiinua juu yako na anataka kuwa mfalme kwa mbinguni. Mungu ni Mungu wa upendo, anapanga mambo zake kwa wakati wake. Ya pili, Mungu alikuwa anataka tuweze kuwa to serve God in free and love. Tuweze to serve God in free and love. Sisi hatuwezi lazimisha mtu aokoke. Kama watumishi hatuwezi tukaambia mtu it is either you get saved or you perish. Hatusemi hivyo. Tunasema ni uamuzi wako ukipenda Mungu katika moyo wako na kumfanyia Mungu kazi kwa upendo. So Mungu alikuwa anataka kupea watu chance to choose the things they need to do in their lives. Hiyo hata wokovu ni uamuzi. Jehanamu pia ni uamuzi. So mambo hayo tunapoona. Ya tatu, God permits Satan to continue his so that he could all his true nature for all to see that God's covenant is just and his law perfect and unwilling, and all universe needed to see Lucifer's unmaskedness. That means kuna kitu Lucifer pamoja na uzuri wake, kulikuwa na kitu kibaya ndani yake. Na Mungu aliruhusu shetani kuonesha kwamba yeye ni mbaya na watu wote walijua. Alafu they come and make the decision ya kumpenda Mungu. Ya nne, the influence of Satan could not have been destroyed. Ilikuwa yameambukiza mpaka malaika. Na Mungu angetoa mpaka malaika wote kwa sababu shetani ana malaika zake pamoja na Mungu ana malaika zake. Akasema tu ni muda, atapea hawa muda wa kuweza ili siku ya mwisho ni yeye ndio atadecide the judgment according to the deeds that we have done. Finally, tunasema nini? Shetani, Satan was rebellious in his service and it served as a lesson. Ilikuwa rebellious. Tumeona kwamba dhambi ni kwenda kinyume. Na alipoenda kinyume, his doom was written in the Bible. Na tunaona kwamba tukiendelea kufanya dhambi, there is judgment. And that judgment stands until the end. So leo tunamaliza neno la Mungu tukisema nini? Na neno yetu ya mwisho tunasema katika kitabu cha Deuteronomy chapter 32 verse 4. Deuteronomy verses 32 verse 4. Pamoja na kuona dhambi, pamoja na kuona shetani, kuna mambo ambayo Mungu ako naye tukimalizia.
Yeye mwamba kazi yake ni kamilifu. Maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiyo mwenye haki na adili.
The rock, his work is perfect, for all his ways are justice, a God of faithfulness and without iniquity. Just and upright is he.
So I want you to know and conclude today, the works of God are perfect.
Amen.
There is nothing we can question in the action of God. So what is our hope today? Sisi tumaini yetu ya mwisho tunasemaje? Yohana 3 mstari wa 16, the message of hope.
John 3 verse 16, for God so loved the world that he gave his only and begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life. You and me are those whosoever. If we believe, we shall be saved. And that is our message for Hope today. Kwamba despite ya kuwa shetani yako ametufanya vile tumefanya dhambi kwa njia mingi, usisahau ahadi ya Mungu kwamba Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii yote aliupenda ulimwengu. Utapatiana maisha yako kwa Yesu kwa sababu ni bado anatupenda jinsi tulivyo. So jioni ya leo tumezungumza na umesikia na tumejibu swali hilo. Na kama kuna jambo lolote ambao unahitaji sisi tuombe pamoja, hii sasa ndio wakati wako, na nitakapopatia my sister Maslin ili akamilishe kwa maombi, ni wakati wako wa kuomba nasi. Mubarikiwe sana.
Sitamaliza kwa mengi, tumejadiliana, na jambo moja ninalolijua ni kwamba Jesus also promised to send the helper, all that we may be able to achieve righteousness and eventually gain the entry to heaven. Na hakuna njia ya mkato. Kama hivyo hivyo, dadangu anaenda kuombea yule ambaye anaweza kuwa anasikia yale tunazungumza na labda hajamtambua Yesu kama Kristo na Mwokozi wa maisha yake, atakuwa anakamilisha. Maana huo mstari ambao amesoma ni kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hiyo ulimwengu uko ndani na uko pamoja na mimi. Kwa hivyo dadangu, kamuombee yule mtu ambaye anataka kumtambua Yesu Kristo ili akapate ufahamu akijua ya kwamba yuwapendwa. Ukikamilisha.
Asante sana. Kama uko unatutazama na unataka kupea maisha yako kwa Kristo, utaomba ombi hili baada ya mimi. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja Baba unisamehe. Nisamehe makosa zangu zote, futa jina langu katika kitabu cha mauti na uandike katika kitabu cha uzima. Mungu, nimejipea maisha yangu kwako na utawale maisha yangu kutokea sasa na kuendelea. Amen.
Amen. Mtazamaji, na ni kwa sababu umeamua kuokoka, hatutakufunga kwamba uende kanisa lipi. Angalia mahali unaishi, kuna kanisa ambalo wanahubiri kwa roho na kweli. Jiunge pale na Mungu atakubariki. Asante sana. Kutoka kwa wenzangu tunasema
God bless you.
God bless you.